Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana mchana wa leo na mara nyingine wakati huu Mwenyezi Mungu, tukiomba ya kwamba Bwana wetu ukawa baba yetu, ukawa mchungaji wetu, wewe ujuaye yote yaliyo mahitaji yetu. Mungu tusaidie, macho yetu Mungu wetu yako kwako, kwa maana ni kutoka kwako pekee msaada wetu unatoka. Tushughulikie Mwenyezi Mungu. Kunaye dada wetu, dada Jogona, ana mtoto mgonjwa, na Bwana wetu Ibilisi adui anapotuandama hatujui Bwana wetu mwingine wa kukimbilia ila wewe. Bwana wetu tunajua kukimbilia tu jina lako ambalo Mungu wetu ni mnara mkuu. Tunakimbia kwako Mungu kwa ajili ya mtoto wa dada yetu, wewe uliye mnara mkuu, na tukiingia humu ndani adui Mungu wetu hatufikii. Tusaidie Mwenyezi Mungu, wewe ndiye Mungu wetu. Ulimwengu ukawa na Mungu wao asiyewasaidia, lakini wewe ni Mungu wetu ambaye kutoka kwako twapata msaada wa kila aina, kwa kuwa kwako yote yawezekana. Bwana wetu, mhurumie mtoto huyu Bwana, iwe yote ni kwa utukufu wa jina lako. Kutukumbuke wakati huu na mkutano huu ukauendesha Bwana na kutunenea upendavyo. Fungua Mungu wetu kuelewa kwetu, tuweze Mungu wetu kuzamishwa katika maarifa yako mwenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Tuketi. Now nataka tusome Biblia zetu mahali pengine.
We read our Bibles another place.
We read Genesis 1 again.
Tutasoma Mwanzo 1 tena,
And this time we read with Ephesians chapter 2.
na wakati huu tutasoma na Waefeso mlango wa 2.
So Genesis 1,
Ni Mwanzo 1,
Ephesians 2.
Waefeso mlango wa 2.
Now in Genesis, we read chapter 1,
Katika Mwanzo tutasoma mlango wa kwanza
verses 26 and 27.
mstari wa 26 na 27.
Now here we go.
Tuanze.
Now, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over everything that and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa sura. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yeah. Now,
Sasa
Ephesians chapter 2,
Waefeso mlango wa 2
we will read verse 10.
tutasoma mstari wa 10.
Right? Now we are reading.
Tunasoma,
For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them.
maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Yeah. Nataka kusoma tena mstari ule wa 10, tukirekebishe tense kwa Kiswahili. For we are his workmanship,
Maana tu kazi yake
created in Christ Jesus
tumeumbwa katika Kristo Yesu
unto good works,
tutende matendo mema
Which God had before ordained that we should walk in them.
Ambayo Mungu tangu awali aliyatengeneza au aliyakusudia ili tuenende ndani yake.
Yeah. Nataka kueleza maandiko hayo. Created in Christ Jesus unto good works.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu kutenda matendo mema.
Ili
Tumeumbwa katika Kristo Yesu ili kutenda matendo mema.
created in Christ Jesus,
Tumeumbwa katika Kristo Yesu
Christ Jesus unto good works.
ili tutende matendo mema.
Unto good works. Unto good works.
Ili tutende matendo mema.
Now, unto good works.
Ili tutende matendo mema.
Kuna jambo moja ambalo pengine ningependa kueleza katika somo letu la asubuhi, au in our morning lesson,
Katika somo letu la asubuhi tulisema ya kwamba
we said that the bride of Adam,
bibi harusi wa Adamu,
the bride of Christ,
bibi harusi wa Kristo,
both were undefiled for some time.
wote walikaa bila kuchafuliwa kwa muda mfupi.
All right? They were undefiled.
Walikaa wakiwa safi.
Now, the question is,
Sasa swali ni hili.
how can the bride of Adam be defiled?
Je, bibi harusi wa Adamu anawezaje kuchafuliwa?
How can the bride of Christ be defiled?
Bibi harusi wa Kristo anawezaje kuchafuliwa?
Right? Yet we said,
Hata hivyo tukasema, na huku tumesema
na huko that she is part of the bridegroom.
kwamba yeye ni sehemu ya bwana harusi.
Is that clear? That's an important question.
Hilo ni swali la muhimu.
But you see, when we say Eve was defiled, Adamu
Unaona, tunaposema Adamu alinajisiwa au Hawa.
we don't mean, or rather Eve rather.
Hawa,
When we say Eve was defiled,
tunaposema Hawa alinajisiwa,
we mean Eve in flesh.
tunamaanisha Hawa katika mwili.
Clear?
Mnaelewa?
It's like the believer, it talks about the sins done in your body.
Ni kama mwaminio, inanena kuhusu dhambi zinazofanywa katika mwili.
Mwili wako. Sema tena.
Inanena kuhusu dhambi zinazofanywa katika mwili wako.
Clear? Because the devil cannot tempt the Holy Ghost in you.
Kwa sababu Ibilisi hawezi kumjaribu Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
Okay? But you see, you are putting on a body.
Lakini unaona umeweka katika mwili,
See, you are unavaa mwili, the body that is not perfect,
mwili ambao si mkamilifu, uliopatikana kwa njia ya dhambi.
which came by sin. Now that is the part, that is the area that the enemy wants to defile.
Hiyo ndiyo sehemu, hiyo ndiyo eneo ambalo adui anataka kuchafua au kunajisi.
Is that right? Now, but and that's why we are told to pray without ceasing.
Sasa, na ndiyo sababu tunaambiwa tuombe bila kukoma.
Because Jesus said, pray that ye enter not into temptation.
Kwa maana Yesu alisema, ombeni ili msiingie katika majaribu.
A prayerful believer is a warrior.
Mwaminio muombaji ni shujaa.
Prayer. The prophet says you can sing too much, you can overdo something, but you cannot pray too much.
Maombi.
Kupita kiasi.
Nabii anasema unaweza kuimba kupita kiasi, unaweza fanya mambo mengine yote kupita kiasi, lakini hauwezi kuomba kupita kiasi.
See? All right? There is no overpraying.
Hakuna kuomba kupita kiasi.
See? Is that right? Correct. Now, so what is to defile?
Sasa
I have said
nimesema
Eve was defiled
Hawa alinajisiwa katika mwili wake.
in her flesh. That's why we come up, we talk about the lust of the flesh.
Ndio sababu tunanena kuhusu tamaa ya mwili.
Is that right? Another thing, how was the bride of Christ defiled?
Jambo lingine, je, bibi harusi wa Kristo alinajisiwa jinsi gani?
This is how she was defiled.
Hivi ndivyo alivyonajisiwa.
See?
How long this, the Lord added daily such as should be saved.
Bwana akaongeza kila siku wote ambao wangeweza kuokolewa.
And of the rest dared no man join himself to them.
Na kwa wale wengine hakuna yeyote aliyedhubutu kuandamana nao.
Right? That's the church.
Hilo ni kanisa.
So she was pure.
Kwa hivyo lilikuwa safi.
How long this continued, we do not know.
Hii ilikaa kwa muda gani hiyo hatujui.
But one day, even as Eve was tempted and seduced by Satan,
Lakini siku moja, kama vile Hawa alivyodanganywa na Ibilisi,
na Ibilisi, so the church was contaminated.
vivyo hivyo kanisa likachafuliwa.
Hivyo hivyo kanisa lilichafuliwa. How? The church is the Holy Ghost.
Vipi? Kanisa ni Roho Mtakatifu.
How can she be contaminated?
Linawezaje kuchafuliwa?
To contaminate,
Kuchafua,
you know, to contaminate, eh?
unajua kuchafua.
To contaminate is to add something, a foreign material.
Kuchafua ni kuongeza kitu kigeni.
To contaminate is to add.
Kuchafua ni kuongeza.
And this church was defiled
Kanisa hili lilichafuliwa
by contamination, by being contaminated by the entrance
kwa kuchafuliwa, kwa kuchafuliwa, kwa kuingia
of an Antichrist spirit.
roho ya mpinga Kristo.
Is that right? And how did he enter?
Aliingiaje?
The evil spirit didn't enter into the Holy Ghost.
Roho mchafu hakuingia ndani ya Roho Mtakatifu.
No, rather, he brought his own children
La, yani alileta watoto wake mwenyewe
and mixed them with the God's children.
na kuwachanganya na watoto wa Mungu.
Which means
Ikimaanisha
one day, when God calls his church aside
siku moja wakati Mungu atakapolitenga kanisa lake kando
and removes anybody
na kuondoa yeyote ambaye si mwaminio,
that is not a believer, all right, the church will again remain pure.
kanisa kwa mara nyingine litabaki likiwa safi.
And that's why you say Ananias and Sapphira will be called.
Na hapo ndipo tunasema Anania na Safira wataitwa,
Something that will scare the rest.
kitu ambacho kitawashitua wale wengine.
You will either be squeezed in or out.
Itabidi ufinywe ndani au nje.
She will be a pure church again.
Litakuwa kanisa safi tena, safi,
Pure. Right? Without spot.
bila kuwa na ila, bila asiyeamini, bila kuwa na ila au kunyanzi.
Without an unbeliever. Without spot or wrinkle. For the church to be spotless
Kwa kanisa kuwa bila ila
is to be without sin.
ni kuwa bila dhambi, na kuwa bila dhambi
And to be without sin is for the Holy Ghost alone to live in the people
ni Roho Mtakatifu peke yake awe anaishi ndani ya watu bila kuwa na roho nyingine ya kigeni.
without another evil spirit. Now that is contamination, is defilement.
Hiyo ndiyo kuchafuliwa au kunajisiwa.
Now, here we are talking about God's creation.
Sasa hapa tunanena kuhusu uumbaji wa Mungu.
In the beginning, when God created, he aimed the kind of creation he would come up with.
Kule mwanzo wakati Mungu alipoumba, alielenga aina ya uumbaji ambaye angetokea nao.
He said they will be like God.
Akasema watakuwa kama Mungu,
They will have power and authority.
watakuwa na mamlaka na nguvu,
See, will be in the likeness of God, in the image of God.
watakuwa katika sura ya Mungu, katika sura ya Mungu, ikimaanisha
Which means, it's just like everything else.
ni kama mambo mengine yoyote yale.
When he created, the Bible says, and he looked,
Alipoumba, Biblia inasema alitazama, akaona, au akatazama
akatazama, and behold, he saw it was good.
na akaona ilikuwa vyema au nzuri.
Nzuri. Now, so his creation, he wanted to have his creation.
Sasa uumbaji wake, anataka kuwa na uumbaji wake.
This creation will be certain way.
Uumbaji huu utakuwa jinsi fulani, ikimaanisha aliumba uumbaji wake katika au auzae matendo mema.
Meaning he created his creation unto good works. Uzae. Here, in Ephesians, he comes up with a new creation.
Hapa katika Waefeso anatokea na uumbaji mpya, kwa kuwa uumbaji wa kwanza
Because the first creation was done away with, in that the first creation was contaminated.
ulichafuliwa,
Is that right? Was contaminated, and it remained, and now his own children, or his creature,
ulinajisiwa. Sasa viumbe wake mwenyewe au watu,
or the people Came to the world
Watu wakaja hapa ulimwenguni, si hawakuja hapa ulimwenguni kama watoto wake.
not as his children, Okay? Not as his children, because they were not born by him.
Si kama watoto wake, kwa kuwa hawakuzaliwa na yeye.
But he promised to restore the original plan
Lakini akaahidi kurudisha mpango ule wa mwanzo
by coming up with the new creation, by creating us anew.
kwa kutokea na uumbaji mpya, kwa kutuumba sisi upya.
And here it says, Ephesians 2:10 says, for we are God's workmanship.
Na hapa inasema Waefeso 2 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa sisi tu kazi yake Mungu.
That is verse 10.
Ni mstari wa 10.
For we are his workmanship.
Maana tu kazi yake.
Amen. And you know his work has to be perfect.
Na unajua kazi yake lazima iwe kamilifu.
Here the word used is workmanship.
Hapa neno linalotumiwa ni kazi yake.
See? In other words, he has worked on us.
Yaani ametutendea kazi.
Is that right? He has worked on us and he has come up with something that he has worked on.
Ametutendea kazi hadi ametokea na kitu ambacho amekitendea kazi
Amekiunda yeye mwenyewe.
mwenyewe
Unto good works.
Hadi kizae matunda au matendo mema.
Kizae. See? That is God's goal.
Hiyo ndilo lengo la Mungu.
See? Now we will explain. We will explain that.
Tutaeleza Tutaeleza hiyo.
See, his workmanship.
Kazi yake.
See? Created unto good works.
Tumeumbwa ili tutende matendo mema au kazi njema.
But I want to draw your attention.
Lakini nataka kuwaelekeza.
I want to draw your attention to something there that you have to see.
Nataka niwaelekeze kwa kitu hapo ambacho inabidi ukione.
Ni lazima ukione.
Ni lazima mkione.
In that verse there.
Katika mstari ule pale.
Now verse 10 of Ephesians 2.
Mstari wa 10 wa Waefeso mlango wa 2.
For we are his workmanship.
Maana tu kazi yake.
There is a comma.
Kuna koma pale.
Can you see it?
Umeiona?
Created in Christ Jesus.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu.
That has to be emphasized.
Hiyo inapaswa kukazwa.
Created in Christ Jesus.
Tumeumbwa katika Tumeumbwa katika Kristo Yesu.
Not outside him. In Christ Jesus.
Sio nje yake.
I pray they be one. I in them, them in me.
Naomba wote wawe mmoja, mimi ndani yao na wao ndani yangu.
So created in Christ Jesus.
Kwa hivyo, tumeumbwa katika Kristo Yesu.
We are not just created.
Si kuumbwa tu tumeumbwa.
We are not just new creatures.
Si hatuko tu viumbe vipya,
We are created in Christ Jesus.
bali sisi tumeumbwa katika Kristo Yesu.
At that day, you'll know that I'm in you and you in me.
Na siku hiyo mtajua kwamba mimi ni ndani yenu nanyi ndani yangu.
So created in Christ Jesus.
Kwa hivyo tumeumbwa katika Kristo Yesu.
I pray that they be one.
Naomba kwamba wawe mmoja, mimi ndani yao, wao ndani yangu.
I in them, them in me. Created in Christ Jesus.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu.
With an aim, with a goal, and to good works.
Na Mungu akiwa na lengo Ili tutende
Tuzae matunda Mazuri.
mema.
See? So he has a goal.
Kwa hivyo Mungu ana lengo.
In the beginning, when he came out with his first creation,
Pale mwanzo alipotokea na uumbaji wake wa mwanzo, walikuwa na uwezo, walikuwa na mamlaka, waliutawala ulimwengu,
they had power. They had authority. They ruled the world. See, they met his aim
walikutana na takwa lake kwa muda,
for some time. Okay? Until the devil came, came up with the human beings, not sons of and daughters of God, and the plan was spoiled.
hadi Ibilisi alipokuja akatokea na wanadamu ambao si wana na binti wa Mungu, na mpango wa Mungu ukaharibika.
See, when God comes up with another creation,
Mungu anapotokea na uumbaji mwingine,
see, that new creation will fulfill his purpose, his aim.
Uumbaji huo mpya utatimiza takwa lake au kusudi lake.
How?
Vipi?
Remember, it is we are his workmanship.
Kumbuka anasema sisi tu kazi yake.
He has worked on us, created us in Christ Jesus.
Ametutendea kazi, ametuunda, ametuumba katika Kristo Yesu
See? All right? Unto good works.
ili tutende matendo mema.
He alone has worked. We are not somebody's workmanship.
Sisi si kazi ya mtu.
We are not the pastor's workmanship.
Sisi si kazi ya mchungaji.
Amen.
The pastor has worked on us.
Ati pastor ametutendea kazi, sahau hiyo.
No, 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 no. No, nobody can work on you.
Hakuna yeyote anayeweza kukufanyia kazi wewe.
See, I can only tell you about him, what you should do.
Langu ni kukwambia tu kumhusu yeye, kile unachopaswa kufanya, alafu yeye anakuja na kutendea kazi, anakujaza na yeye mwenyewe, alafu anatimiza lengo lake ndani yako.
Then he comes and works on you. He fills you with himself. Then he achieves his goal in you. He has to work on you. You have to be his workmanship.
Ni lazima uwe kazi yake.
Yeye mwenyewe akutendee nini?
Kazi inabidi akutendee kazi.
Kazi. He has to work on you. He has to deal with you.
Yeye ndiye atafanya, atatenda na wewe,
See? Because he wants good works.
kwa kuwa anataka kazi njema au nzuri,
Amen. And he can't fail.
na hawezi kushindwa.
His purpose cannot be defeated.
Kusudi lake haliwezi kushindwa.
Is that clear? It cannot be defeated.
Haliwezi kushindwa kamwe.
See? Now, created in Christ Jesus.
Sasa tumeumbwa katika Kristo Yesu,
Oh, not outside.
si nje ya Kristo.
And I've said,
Na nimesema
in Christ and Christ in us
katika Kristo na Kristo ndani, akiwa ndani yetu, hiyo inatufanya mmoja.
makes us one. Is that clear? Now, he's a spirit, and we get a spirit.
Sasa yeye ni roho na tunapata roho wake, roho yetu na roho wake ni mmoja.
Our spirit and his spirit is one. His children and himself are one.
Watoto wake na yeye mwenyewe ni mmoja.
That spirit called the Son of God, that spirit in you called the daughter of God, can only produce good works.
Huyo roho anayeitwa mwana wa Mungu, huyo roho ndani yako anayeitwa binti wa Mungu, anaweza tu kuzaa matendo mema.
See? The new creature, listen.
Kiumbe kipya. Sikiliza
Now, if the first creature was himself, was creating something of himself,
hapa, kama kiumbe cha kwanza kilikuwa yeye mwenyewe, aliumba kitu alichotoa ndani yake yeye mwenyewe.
kama uumbaji wako wa kwanza ulikuwa ni wewe mwenyewe, alitoa sehemu yake mwenyewe, the second creation
Uumbaji wa pili
has to be also him releasing a portion of himself.
lazima uwe pia ni yeye Mungu akitoa au akiachilia sehemu yake yeye mwenyewe.
Atoe. And the prophet says, when he created the first son, he could look at him, Adam, and say, that is me.
Na nabii anasema alipoumba mwana wa kwanza angemtazama hivi Adamu na kusema huyo ni mimi,
That is something of me.
hiyo ni kitu kilichotoka ndani yangu.
Is that right? And the second creation is the same.
Na uumbaji wa pili ni vile vile,
Now, they were one.
na walikuwa moja na yeye.
Is that right? They were one with him because they came out of him.
Walikuwa moja na yeye kwa kuwa walitoka ndani yake.
Them and him was one.
Halafu wao na yeye walikuwa mmoja, walikuwa roho, yeye alikuwa roho, na walikuwa sehemu ya roho wake mwenyewe.
They were spirit, he was a spirit, and they were a portion of his own spirit. Now that second creation, here when he gives us his spirit,
Sasa uumbaji wa pili hapa anapotupa roho wake
is when he creates.
ndipo anapoumba.
To create us is to give us a spirit.
Kutuumba ni kutupa roho wake.
To create Adam was to release a portion of himself.
Kuumba Adamu ilikuwa ni kuachilia sehemu yake mwenyewe, kukuumba wewe, kukufanya kiumbe kipya na kuachilia kipande chake mwenyewe ndani yako.
To create you, make you a new creature, is to release a portion of himself into you. That's how he creates.
Hivyo ndivyo anafanya, anavyoumba.
Do you understand?
Munaelewa?
That's how God creates.
Hivyo ndivyo Mungu huumba.
To create a child of his is actually to bear a child of his.
Kuumba mwana wake ni bila shaka ni kuzaa mtoto wake mwenyewe.
It's just the same thing.
Ni kitu hicho hicho,
See? See? New creature.
kiumbe kipya ndio hicho.
Then you see, he aims to get good works.
Alafu naona yeye analenga kupata kazi nzuri.
How can he be able to get good works?
Anawezaje kushindwa kupata kazi nzuri?
When his creature is actually himself in you.
Na huko kiumbe chake bila shaka ni yeye mwenyewe ndani yako.
How can him in you?
Anawezaje yeye akiwa ndani yako?
How can him in you
Anawezaje yeye akiwa ndani yako
produce anything else but good works?
kutoa kingine ila kazi njema?
For it is not your works, it is the works in you.
Kwa kuwa si kazi zako, ni kazi,
It's not your fruits, it is the fruits of the Spirit.
si matunda yako, ni matunda ya Roho.
Created in Christ Jesus
Tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tuzae matunda mema.
unto good fruits. You see, there is no struggle.
Hapa hakuna mng'ang'ano.
Amen. And the Bible says, to the There is no law against the Holy Ghost.
Na Biblia inasema Hakuna sheria dhidi ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu hakuwekewa sheria.
Hata
You cannot list a code of rules
hauwezi kuandika sheria hivi ujaze mstari umwandikie Roho Mtakatifu ati atii hizi.
for the Holy Ghost to obey.
Haiwezekani.
He is the author of rules himself.
Yeye ndiye mwanzilishi wa sheria mwenyewe.
You can't tell him how to live.
Huwezi kuja kumwambia jinsi atakavyoishi.
He's the one who says how you should live.
Yeye ndiye anapaswa kusema vile ataishi.
Is that right? That's why, listen, that's why it's very easy for God to deal with his child.
Hiyo ndio sababu. Sikiliza. Hiyo ndio sababu ni rahisi sana Mungu kutenda na mwanaye.
So, we are created in Christ Jesus.
Kwa hivyo tumeumbwa katika Kristo Yesu.
Now, in Christ, created in Christ Jesus unto good works, not outside Christ Jesus.
Sasa tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema, si nje ya Kristo Yesu bali ndani yake.
In Christ, I pray they be in me.
Naomba wawe ndani yangu.
That day you will know I'm in you and you in me.
Siku hiyo mtajua niko ndani yangu, ndani yenu, nanyi ndani yangu,
Unto good works.
ili tutende matendo mema.
Whoever is in me produces good works.
Yeyote aliye ndani yangu hutoa kazi njema.
Whoever is in me and I in him, abide in me and I in you.
Yeyote aliye ndani yangu nami ndani yake. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
He that abideth in me bears much fruit.
Yule anayekaa ndani yangu huzaa matunda mengi.
Now, in the second Corinthians
Katika Wakorintho wa pili
chapter 5,
mlango wa 5
we want to read verse 17.
tutasoma mstari wa 17.
Therefore, now 2 Corinthians 5:17.
Wakorintho wa pili 5:17.
Are we there?
Tuko pale.
17. Therefore, if any man be in Christ,
Hata inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
amen, amen, amen. Created in Christ Jesus,
tumeumbwa katika Kristo Yesu,
in Christ Jesus.
ndani ya Kristo au katika Kristo.
Therefore,
Kwa hivyo
if any man be in Christ,
mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo,
he is a new creature, creation.
yeye ni kiumbe kipya.
Amen.
Hiyo ni amina.
Created in Christ Jesus.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu.
Outside Christ, you are not a new creature.
Nje ya Kristo wewe si kiumbe kipya.
Amen.
Mnaelewa?
Outside Christ, you are not a new creature.
Nje ya Kristo wewe si kiumbe kipya.
In Christ, and Christ in you, makes you and him one.
Ndani ya Kristo na Kristo naye akiwa ndani yako, hiyo inakufanya wewe na yeye mmoja.
You are a spirit, he is a spirit.
Wewe ni roho, yeye ni roho.
He has given you a spirit, and he has given you a spirit.
Amekupa roho wake. Amekupa roho wake.
You are born anew, and that spirit has a father.
Wewe umezaliwa upya. Na roho huyo ana baba.
All right? And the Father is a spirit.
Na baba ni roho.
And he that is born of spirit itself is spirit.
Na yule aliyezaliwa na roho, yeye mwenyewe ni roho.
So the Father, he that is born of the spirit,
Kwa hivyo yule aliyezaliwa katika roho au yule aliyezaliwa na roho ana baba roho.
na roho, has a father spirit. And what now the spirit has born
Na sasa kile ambacho roho amezaa ni mwana roho.
is a child spirit. So the Father is a spirit, the child is a spirit.
Kwa hivyo baba ni roho, mwana ni roho.
And the child and the Father are one.
Na mwana na baba ni mmoja.
He is in the Father, the Father in him.
Yeye yu ndani ya baba, baba yu ndani yake.
He has the life of the Father.
Yeye ana uhai wa baba, sawa?
All right? And the Father has the life of the child.
Na baba ana uhai wa mwana.
It's the same life.
Katika uhai huo mmoja, yeye ni kiumbe kipya.
He is a new creature. He is created anew.
Yeye ameumbwa upya.
And to create is to shed forth a portion of himself on the part of God.
Na kuumba ni kutoa kipande chake Mungu mwenyewe.
Is that right? So he is a new creature.
Kwa hivyo yeye ni kiumbe kipya.
Adam was God's creation.
Adamu alikuwa kiumbe cha Mungu au uumbaji wa Mungu.
All right? He came out of God.
Alitoka ndani ya Mungu.
But
Lakini
Abel did not come out of God.
Abili hakutoka kwa Mungu.
Okay?
Mnaelewa?
He was conceived of the devil.
Alizaliwa na Ibilisi.
Seth didn't come from God.
Seth hakutoka kwa Mungu.
He was a product of the devil.
Alitokana na mazao ya Ibilisi.
Adam came from God.
Adam alitoka kwa Mungu.
I hope that is clear. And when now the first Now, when Adam and Eve passed away,
Natumaini mmeelewa hiyo. Sasa wakati Adamu na Hawa
when they left, that was the end of God's creation.
walipoondoka, basi uumbaji wa Mungu kafika hapo.
Because only them had the Spirit of God.
Kwa kuwa ni wao tu waliokuwa na roho wa Mungu.
Abel didn't have the Spirit of God.
Abili hakuwa na roho wa Mungu hata.
He needed the sacrifice of the Lord Jesus Christ.
Alihitaji ile dhabihu ya Bwana Yesu Kristo.
He wasn't perfect.
Hakuwa mkamilifu.
Is that clear? Yeah. That is exactly.
Mambo iko hivyo.
That is exactly.
Hiyo ni ukweli.
Now, so, therefore, even a man be in Christ,
Sasa kwa hivyo mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
he is a new creature. All the things are passed away.
Ya kale yamepita,
Behold, all things are become new.
tazama yote yamekuwa mapya.
Ooh, everything has become new.
Kila kitu kimekuwa kipya.
Now, I don't close that. Let's read that one with Ezekiel 11.
Usifunge hiyo, twende Ezekiel, tusome hiyo na Ezekiel 11.
Ezekiel 11.
Ezekiel 11.
All things have become new.
Mambo yote yamekuwa mapya.
Now, Ezekiel 11, we'll start with verse 19.
Ezekiel 11, tutaanza na mstari wa 19.
And I will give them one heart,
Nami nitawapa moyo mmoja,
and will put a new spirit within you,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
and will take the stony heart out of their flesh,
nami nitauondoa moyo wa kijiwe kutoka katika miili yao,
and will give them an heart of flesh,
nami nitawapa moyo wa nyama,
that they may walk in my statutes.
ili waende katika amri zangu.
Oh, and if they walk in his statutes,
Na kama wanatembea kulingana na amri zake,
then they will produce good works.
basi hapo watatoa matendo mema.
By what? By this new spirit.
Kupitia nini? Kupitia roho huyu mpya.
And the new spirit is a new creature.
Na roho mpya ni kiumbe kipya.
All right? And keep mine ordinances
Na kuweka amri, sheria zangu na kuzitenda.
and do them. And they shall be my people.
Nao watakuwa watu wangu, watu wangu.
My people. They shall be my people.
Watakuwa watu wangu.
Amen.
Oh, what he bears is his.
Kile anachozaa ni chake.
Amen.
Is that right?
Amen.
See? And they shall be my people,
Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
and I will be their God. Now Paul, quoting this scripture,
Paulo akinukuu andiko hili, Paulo akinukuu andiko hili, Paulo
sema tena. Paul, quoting Ezekiel 11:20,
akinukuu Ezekieli 11 mstari wa 20
concerning being his people, or them becoming his people and him becoming their God,
kuhusu wao kuwa watu wa Mungu, kufanyika watu wa Mungu na yeye kufanyika Mungu wao,
kufanyika. Right? See? Says
anasema
that they shall be sons and daughters unto me.
kwamba watakuwa wana, watafanyika wana na binti kwangu.
Watafanyika. Right?
Amen.
See? Oh, it's easy to achieve that with the new creation.
Nakwambia ni rahisi kupata hiyo kupitia uumbaji mpya.
God's own creation
Uumbaji wa Mungu mwenyewe.
are in Christ.
Wako katika Kristo.
They are created in Christ Jesus. They have the Holy Ghost.
Wameumbwa katika Kristo Yesu, wana Roho Mtakatifu.
See? They are sons and daughters of God.
Hao ni binti na wana wa Mungu, ni roho.
They are spirit. They are in Christ, Christ in them.
Wako ndani ya Kristo, Kristo yumo ndani yao.
They are spirit and He is a spirit.
Wao ni roho, yeye ni roho.
They are God and He is God.
Wao ni Mungu, yeye ni Mungu.
They are one.
Wao ni mmoja na yeye.
From them, then he can get good works.
Kutoka hapo anaweza kupata kazi njema, kwa kuwa si kazi zao, la, ni kazi za uumbaji mpya, na uumbaji mpya ni kuzaliwa upya.
Because it's not their works. No, it's the works of the new creation. And the new creation is a new birth. The new creation is a portion of himself.
Kuzaliwa upya au uumbaji mpya ni sehemu yake.
He can get good works.
Anaweza kupata matendo mema kutoka kwao.
Amen.
Yeah.
Now look, that makes Jesus relax.
Sasa inafanya hiyo inafanya Yesu kutulia.
Kupumzika. He can relax.
Anaweza kupumzika, kila kitu ni sawa.
See? He can trust his wife wherever she is.
Anaweza kumtegemea au kumwamini mkewe popote alipo, hana wasiwasi.
Why?
Kwa nini?
Because his wife or his bride, his bride is not a foreign material.
Kwa kuwa mke wake au bibi harusi wake, bibi harusi wake si kipande cha kigeni, ni yeye mwenyewe.
It is himself. He can only trust himself.
Anaweza tu kujiamini yeye mwenyewe.
Amen. See? Ooh. Oh, he doesn't watch over his bride to see whether she's walking right or wrong.
Yeye hamtizami bibi harusi wake hivi na kumchunga kama anatembea vizuri au la.
No.
Hapana.
See? No, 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 no.
Hana hiyo.
It's like I always say, people say,
Kama vile nasema kila mara, watu husema,
see, Brother Mugo, help that church.
ndugu Mugo,
That church is going to be finished.
saidia kanisa hilo ndugu Mugo.
Let her be finished.
Kama hutalisaidia litaangamia. Nami nasema wacha liangamie.
Kama si lake litaangamia, kaliangamie.
Yeah, kama si lake hakuna kitu ya kushikilia.
His church is the Holy Ghost.
Kanisa lake ni Roho Mtakatifu.
And the Holy Ghost hawezi kuangamia.
Na Roho Mtakatifu,
The Holy Ghost is okay.
Roho Mtakatifu ni ako sawa.
Amen. People may fight and fight and they take swords and take axes and cut one another.
Watu wanaweza kupigana na kufurutana na kutoa mashoka na mapanga na kukatana katana.
The child of God will just stand aside and say, wow, wow, wow.
Mwana wa Mungu akiona hayo anafanya haya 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 haya.
And after you are through cutting one another and you have gone back to your own denominations, the child of God will say,
Na mkimaliza kukatana katana na mmerudi kwa madhehebu yenu, mwanamke aseme haya,
God, I thank you, they have left.
nakushukuru Mungu amekwisha.
He remains.
Anabakia.
See? It's not a human being.
Yeye si mwanadamu.
It is a supernatural creature.
Yeye ni kiumbe cha kiungu.
Ni kiumbe cha kiungu. It can weather every storm.
Kinaweza kustahimili dhoruba ya kila aina.
Kila aina ya dhoruba is a part of God.
Ni sehemu ya Mungu.
Amen. See? It's a part of God.
Ni sehemu ya Mungu.
It overcometh the world.
Kinashinda ulimwengu.
Says, you shall overcome, for I have overcome.
Alisema mtawashinda kwa kuwa mimi nimeshinda.
He wasn't telling Peter that time.
Hakuwa anaambia Petro wakati ule, la.
No. It was Peter after he is born again, he knew he would overcome.
Alimwambia Petro baada ya kuzaliwa tena, akamwambia utashinda.
Jesus said this, Father, I pray for them.
Yesu alisema hivi, Baba, nawaombea hawa
These whom you have given me, they are in the world, and the world hates them.
hawa ambao umenipa wako ulimwenguni na ulimwengu nawachukia, lakini mimi nawaombea.
But I pray for them. I don't pray you take them out of the world,
Mimi sikuombi waondoe hapa ulimwenguni,
but I pray that you keep them in the world.
lakini naomba ya kwamba uwadumishe hapa ulimwenguni.
Whatever will befall them, whatever will befall them, you keep them.
Chochote watakachokutana nacho, chochote watakachokutana nacho, wewe walinde.
Pray you keep them.
Naomba uwalinde, na umewaweka, umewalinda.
And he has kept them. When the enemy came with false doctrine,
Adui alipokuja na mafundisho ya uongo, Roho Mtakatifu
the Holy Ghost looked at the false preachers, the false apostles, and condemned them.
aliangalia wahubiri wa uongo, wale mitume wa uongo na kuwakemea.
Why?
Kwa nini?
You can't cheat the Holy Ghost.
Huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu.
No.
La,
He goes to all the truth.
yeye ana kweli yote.
When they came to kill them, the Holy Ghost in them knew cannot be killed.
Walipokuja kuwaua, Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yao alijua hawezi kuuawa.
So the Holy Ghost let you burn the body.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anawacha upiga piga mwili,
Aliwacha uchome mwili, and he fled.
naye akafuruka akaenda, akawacha ukichoma mwili, lakini
He left you burning the body. But he knew he cannot deny, because after you have burned the house, the owner of the house just goes out.
alijua hawezi kuangamia, kwa maana baada ya wewe kuchoma mwili, mwenye huo mwili alienda tu,
Anahama.
anangojea umalizane na mwili aende.
See? That's exactly.
Yeah.
I pray that you keep them.
Naomba kwamba uwahifadhi.
He kept those in the Ephesian age.
Aliwadumisha wale wakati wa Efeso,
He kept those in Smyrna, Pergamos, and Thyatira.
aliwadumisha wa Smyrna, wa Pergamo na Thiatira,
He kept those in Sardis, Philadelphia, and he is keeping them of this day.
aliwadumisha wa Sardi, wa Philadelphia, na anawadumisha wa leo.
I pray that you Keep them.
Naomba kwamba wadumishe hawa.
When the devil comes in polygamy, I pray that you keep them.
Wakati Ibilisi anakuja na polygamy, naomba kwamba wadumishe.
When they come saying that there is no Holy Ghost, you keep them.
Wanapokuja na kusema hakuna Roho Mtakatifu, wewe wahifadhi.
Remember, he not only prayed, he prayed for them of all the ages,
Kumbukeni, aliwaombea wa nyakati zote,
including this age.
hata huu wetu.
There are people today, there are God's children today that are going to be kept.
Kuna watu leo, kuna wana wa Mungu leo ambao Mungu atawahifadhi.
In Thyatira, he said,
Kule Thiatira, anasema, na kwa wale wengine,
and to the rest, as many as have not known this doctrine,
wale wote ambao hawajajua fundisho hili, ambao hawajaingia kilindi cha Ibilisi,
who have not known the depths of Satan as they speak, I put upon them no other burden.
sitawawekea mzigo mwingine.
Amen. See, he prayed that we be kept.
Aliomba kwamba tuhifadhiwe, na atatuhifadhi.
And he is going to keep us. If all the message people reject this,
Watu wote wa ujumbe wakikataa hii, yeye atawahifadhi watu,
he is going to keep some people. You know, because his prayer has to be answered.
kwa sababu maombi lake lazima lijibiwe.
You see, he even showed in advance how he will keep us.
Hata alionyesha kimbele jinsi atakavyotuhifadhi.
In this day, he promised to give us the spirit of the eagle.
Siku hii aliahidi kutupa roho wa tai.
The spirit of the eagle.
Roho wa tai.
See, that's exactly.
Hivyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Now, so we shall overcome.
Kwa hivyo tutashinda.
We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome Satan's power. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome Satan's power. Oh, Jesus overcame. Jesus overcame. Oh, Jesus overcame Satan's power. Oh, Jesus overcame. Jesus overcame. Jesus overcame Satan's power. Created in, don't forget, in.
Tumeumbwa, usisahau ndani, ndani.
I pray that they be in me and I in them.
Naomba kwamba wawe ndani yangu.
Created in Christ Jesus to produce good works.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu ili kuzaa matendo mema.
It says, now the works of the flesh are these.
Anasema kazi za mwili ni hizi.
Now the works of the flesh are these.
Kazi za mwili ni hizi.
And they are lined up there.
Na inawekwa mstari.
And the list is long.
Na orodha ni ndefu mpaka inasemekana na zingine kama hizo, kwa maana ni nyingi.
It says, and such like. Na zingine kama hizo. But the works of the Spirit are these.
Lakini kazi za Roho ni hizi.
The works of the Spirit.
Kazi za Roho ni hizi.
Oh, brother, the works of the Spirit.
Ndugu, kazi za Roho.
Created in Christ Jesus as unto good works.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema.
And I've said, when God created his first children, they were spirits.
Na nimesema wakati Mungu alipoumba watoto wake wa mwanzo walikuwa roho.
They were his own spirit.
Roho wake mwenyewe.
Now, if he creates today, new creatures today are also going to be spirits.
Akiumba leo, hao viumbe leo watakuwa pia roho.
And because they are created unto good works,
Na kwa kuwa wameumbwa ili kutenda matendo mema,
and Galatians 5 says, the works of the Spirit, and they are created unto good in Christ Jesus, then they are spirits, and they will produce the works of the Spirit.
na Wagalatia 5 inasema kazi za Roho, na wameumbwa katika Kristo Yesu, basi roho zao na watazaa kazi za Roho.
Say, I'm trying to be good, brother.
Ndugu, najaribu niwe mzuri.
Don't try to be good.
Usijaribu, huwezi kuwa mwema,
You can't be good. Amen. You can't be good. But the Holy Ghost is good.
huwezi. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mwema.
See? I'm trying to live right. Don't you try.
Najaribu kuishi vyema.
Just have the right God in you.
Usijaribu. Wewe kuwa tu na Mungu aliye mwema, na utafanya matendo mema.
You will live right.
Usijaribu.
That's why Christianity is rest.
Ndio sababu Kristiano ni kupumzika.
When you have God, then you rest.
Wakati una Mungu, unatulia, unapumzika.
He will take care of things.
Atashughulikia mambo.
He will obey the word.
Atatii neno lake.
It is his word.
Ni neno lake.
You have no problem with it.
Wewe huna shida na neno lake.
Hata kuwa na shida na neno lake. The Holy Ghost will have no problem with the word.
Roho Mtakatifu hatakuwa na shida na neno.
He will come for fellowship.
Atakuja ushirika, huyu haja kumwambia.
Amen.
Amina.
You not tell him to love the brother. The Holy Ghost, the sister is the Holy Ghost, the brother is the Holy Ghost.
Hutamwambia wewe.
See, brother will love brother, sister will love sister.
Yeah.
It's the Holy Ghost.
Hutamwambia wewe penda ndugu, ndugu na Roho Mtakatifu, dada na Roho Mtakatifu. Huna haja ya kuwafuata wapendane, hiyo ni automatic.
He said, this is my commandment.
Anasema
Alisema, this is my commandment, amri,
yeah. Alisema amri yangu ndiyo hii, kwamba mpendane moja na mwingine.
that you love one another. He was not going to come later and say, are you loving one another?
Haikuwa arudi baadaye na kusema nauliza, je, mnapendana au mambo iko namna gani?
He was going to give the new birth, awape roho wake.
Alikuwa apeane, awape roho wake,
Then they become sons and daughters.
halafu wafanyike wana na binti, Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu.
Holy Ghost, Holy Ghost. So he would not come later to say, are you still keeping my commandment?
Sasa hangekuja baadaye na kuuliza, nauliza, je, amri yangu ile ya kupendana moja na mwingine mnaiweka bado?
Loving one another? No. They are created in Christ Jesus to love one another.
La. Tumeumbwa katika Kristo, tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tupendane moja na mwingine.
These works are automatic.
Kazi hii ni zenyewe ni automatic.
Zinajitoa zenyewe.
Kama gari ya automatic inajiweka gia.
It's like sheep. It's like the prophet talks about sheep.
Nabii ananena kuhusu kondoo.
The sheep doesn't have to worry whether he will produce wool.
Kondoo ashangai manyoya itatoka wapi? La, asili yake.
No, it's nature. And let me tell you, you will never wake up one day and say, Allah, you know my sheep has feathers.
Huwezi kuamka asubuhi moja na useme ala, naona kondoo wangu ana nini?
Ana manyoya kama ya kuku.
Ana manyoya kama ya kuku au ndege.
No. No. It has wool that comes out.
Hutapata. Atatoa manyoya yake, si ya ndege.
Inside is a wool. It's some nature that produces only wool.
Yeah. Kuna asili inayotoa tu manyoya ya kondoo.
This works.
Kazi hizi zinakuja zenyewe.
But I have to be created in.
Lakini
Let me read this a portion here.
tawasomea sehemu hapa.
Listen.
Sikiliza.
Anytime a church breaks its fellowship,
Wakati wowote kanisa linavunja ushirika wake, wakati wowote kanisa linapovunja ushirika wake
linalo, to throw itself into an organization,
na kujitupa katika udhehebu, kwa kufanyika dhehebu, na kujitupa katika kufanyika dhehebu,
kufanyika. Sema, the fellowship of the believers is broken.
ushirika wa ndugu unavunjika.
Ushirika wa waaminio una?
Unavunjika.
Eh? Una?
Unavunjika.
We've got to believe with one heart.
Inabidi tuamini kwa moyo mmoja.
And here Ezekiel says, I'll give them one heart when I'll put in them a new spirit.
Na hapa Ezekiel anasema nitawapa moyo mmoja nitakapoweka ndani yao roho wangu.
So, that's the way.
Kwa hivyo
Now, I mean, we've got to believe with one heart.
ni lazima tuamini kwa moyo mmoja.
And how can we believe with one heart?
Na tunawezaje kuamini kwa moyo mmoja?
It has to come back to the Bible. I'll give them one heart.
Inapaswa irudi hapo kwa Biblia kwamba nitawapa moyo mmoja, nitaweka roho wangu mpya ndani yao.
I'll put my new spirit in them. Now, we've got to believe with one heart,
Itabidi tuamini kwa moyo mmoja,
one mind,
fikra moja
and one accord.
na lengo moja.
That's the way they was before the union was ever made on the day of Pentecost.
Hivyo ndivyo walivyokuwa.
Kabla kufanywa mmoja siku ya Pentecost.
Yeah.
Everybody was kivyake. Everybody was, Peter was on his own, John was on his own.
Petro alikuwa kivyake, Yohana alikuwa kivyake.
They couldn't see things eye to eye.
Hawakuona mambo sawa.
See? They would argue who is the bigger fellow here and who should be the leader here.
Wangabishana, nani boss, nani mkubwa wetu, nani atakuwa kiongozi Yesu akitoka.
Argue and argue and argue.
Na kubishana, na kubishana hata mmoja kabla ya Pentecost.
Yeah, not one. Not one. Before Pentecost. See? See? One heart, one mind, and one accord.
Moyo moja, fikira moja na lengo moja.
And when you throw a church into an organization,
Na unapolitupa kanisa katika udhehebu,
you are going to get all kinds of fractions in it.
utaanza kupata vipande vipande kutoka kanisa hilo. Mtakatika katika sijui mara ngapi.
Because
Kwa kuwa
Some of them children in there is going to believe in God.
Wengine wa watoto walio mle ndani,
Wengine walio watoto wa Mungu mule ndani ya kundi hilo will believe in God.
watamwamini Mungu.
The children who are inside there, God's children will believe in God.
Watoto walio mle ndani, watoto wa Mungu wataamini Mungu,
They are going to hold on to the thing that's right.
watashikilia mambo yaliyo sahihi sahihi.
Wataendelea kushikilia lile lililo sahihi. And the others, lakini, will go the other way.
Lakini wale wengine watapita njia nyingine.
So they have no fellowship.
Kwa hivyo
Hawana ushirika.
wavunja ushirika.
See? Yeah. That's the problem.
Hiyo ndio shida tuliyo nayo.
Say, Brother Mugo, I don't know what's wrong with this place. Me, I know what's wrong.
Ndugu Mugo sijui nini inafanyika mahali hapa. Mimi najua kilichofanyika.
Mi najua kasoro.
Yeah.
I don't know what's wrong.
Sijui kasoro iko wapi.
I know what's wrong.
Mimi najua iko wapi.
The answer lies here.
Jibu liko hapa kwa maandiko.
Did you know in a church, if people are truly born again, filled with the Holy Ghost,
Je, unajua katika kanisa kama watu wamezaliwa wamejazwa na Roho Mtakatifu kabisa,
right? And it's the Holy Ghost working in them,
na ni Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani yao,
you can only lack somebody to preach.
unaweza yeah.
Karibu hata utakosa mtu wa kuhubiri. Nobody wants to do it.
Hakuna anayetaka. Hakuna anayetaka kuhubiri.
Because you know what?
Anafanya hivi.
Because what happens, they will now know from there, everybody knows here, I have got to wait for God's notice.
Kutoka hapo kila mmoja wao sasa anatambua, anagundua ya kwamba mambo haya yanapaswa nimngojee Mungu ili afanye.
But when we start getting denominational what?
Lakini tukianza kupata mawazo ya kidhehebu,
Minds, all these things happen.
mambo haya yote tunayonena hapa yanafanyika.
But remember, if we are truly new creatures,
Lakini kumbukeni, kama kwa kweli tu viumbe vipya
created in Christ Jesus, there is nothing going to be produced but good works.
walioumbwa katika Kristo Yesu, hakuna chochote kingine kitakachozaliwa ila matendo mema.
Because the Holy Ghost, who is the new creation,
Kwa kuwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiumbe kipya,
the Holy Ghost, who is actually the new creature,
Roho Mtakatifu aliye kiumbe kipya mwenyewe,
all right, can produce nothing but good what?
hawezi kuzaa kingine ila matendo mema.
And it says here, in Ephesians, why we are reading,
Na inasema hapa katika Waefeso tulipokuwa tukisoma
Ephesians
Waefeso
2.
2.
We'll repeat Ephesians 2, verse 10.
Tutarudia Waefeso 2 mstari wa 10.
It says, for we are his workmanship.
Nasema, maana tu kazi yake.
And let me ask a question.
Na hebu niulize swali hili.
Can God produce poor work?
Je, Mungu anaweza kuzaa kazi ambazo ni si kamilifu?
You see, his workmanship.
Kazi yake itokee na kasoro.
It's like somebody who made this table, yule aliyetengeneza hii meza, this is his workmanship.
Mtu atengeneze meza hii. Hii ni kazi ya huyo fundi.
All right? And we, who?
Na sisi nani?
Those of us who are in Christ Jesus,
Wale tulio katika Kristo Yesu,
are God's workmanship,
tu kazi ya Mungu
who made us what we are.
aliyetufanya vile tulivyo.
Ni nani?
Ni nani aliyetufanya vile tulivyo?
God.
Ni Mungu.
God.
Yeah.
See? Whose works are we? God.
Sisi tu kazi ya nani? Ya Mungu.
Who gave us the new birth? God.
Nani aliyetuzaa upya? Mungu.
See? See? God. See? See? You can't point to a denomination or drunkard and say, that's God's workmanship.
Huwezi kuelekeza kidole kwa dini yako hiyo ya kidhehebu na kusema ile ni kazi ya Mungu.
No, that's Anglican workmanship.
Hiyo ni kazi ya Anglikana.
Catholic workmanship.
Hiyo ni kazi hiyo ni kazi ya Full Gospel.
That is full gospel workmanship. Who are those chasing one another with axes?
Nani wanakimbizana na mashoka huko?
Everyone wants to be the pastor.
Kila mmoja anataka kuwa ndiye pastor.
See? That is the Baptist workmanship.
Hiyo ni kazi ya Wabaptisti.
But where Christ has been involved,
Lakini mahali ambapo Kristo
amehusika and produced some work.
amehusika na atoe kazi hivi, huwezi
Listen, Afternoon.
Ngoja tutafikia hiyo jioni ya leo.
Where God has passed, you can just see good works.
Mahali Mungu amepitia hivi, unaona tu kazi nzuri.
If God has dealt with the Toet here,
Kama Mungu ametenda na Toet hapa,
all right, what follows is good works.
Kinachofuata ni kazi njema.
See? Now we are his workmanship.
Sasa tu kazi yake ni mstari wa 10,
That is verse 10. And I wish you could see this.
na natumaini kama mungeona.
Created in Christ Jesus.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu,
And don't forget to be in Christ what it means.
na usisahau kuwa katika Kristo inamaanisha nini.
All right? God's only place of worship is in Jesus Christ.
Mahali pa pekee pa Mungu pa kuabudia ni katika Yesu Kristo.
How do we get into him?
Tunaingiaje ndani yake?
By one Spirit are we all baptized into one body.
Kwa roho mmoja tunabatizwa zote katika mwili mmoja katika Kristo Yesu.
Now in Christ Jesus, that day you shall know that I'm in you, you in me, Father in me, I in the Father.
Siku hiyo mtajua kwamba niko ndani yenu, nyinyi ndani yangu, Baba ndani yangu, mimi ndani ya Baba,
And I'll manifest myself in you.
na nitajidhihirisha kwenu.
All right?
Sawa.
Produce my own, the fruits of the Spirit in you.
Nizae matunda ya Roho ndani yenu.
Good works.
Kazi njema
What God has created is new creation.
ni uumbaji wenyewe au uumbaji mpya wa Mungu.
His new creation, all right, is going to produce good works. For he has created anew, them anew.
Utazaa kazi njema kwa kuwa ameuumba upya.
He knew they couldn't produce good works
Alijua hawangeweza kutoa kazi njema
until he creates them anew.
hadi awazae, awaumbe upya, awafanye viumbe vipya.
He makes them new creatures. He gives them new birth.
Anatoa kuzaliwa upya, awafanye viumbe vipya.
Awafanye, give them new birth.
Anawapa uumbaji au viumbe vipya, awazae upya.
Awazae upya. See? And to good works. And it goes further to say,
Ahadi na inaendelea kusema,
which God hath, hey, look at your Bible, which God hath, when
angalia Biblia yako inasema ambayo Mungu alifanya nini? Lini?
has before ordained.
Ambayo Mungu tangu awali alikusudia.
You know what that means?
Unajua hiyo?
When he said in Ezekiel, I will do this in order for them to be this. You see, he did that before. He planned before.
Unaona inamaanisha anaposema katika Ezekieli nitafanya hivi ili wawe hivi, hiyo alipanga hiyo kimbele.
Ili wawe hivi, he planned before. When I do this to them, they will be this.
Nikiwafanyia hivi watatokea hivi.
He planned that before.
Alipanga hiyo kimbele.
Now, the time now arrives.
Wakati sasa unafika.
Jesus said, woman, the time comes and now has arrived when true worshippers, that time arrived.
Yesu akasema, mwanamke, wakati unakuja na sasa umefika ambapo waabuduo wa kweli, wakati huo umefika.
It has, the time arrived, and the thing has been running for 2,000 years now.
Wakati huo ulifika. Na hicho kitu kimekuwa kikitenda kazi au kikiendelea kwa muda wa miaka 2000.
All right? I will do this so that I achieve this in them.
Nitafanya hii ili nijipatie hii ndani yao.
Listen, I will do this in them so that I achieve this.
Sikiliza, nitafanya hii ndani yao ili nijipatie hii.
He ordained that before.
Hiyo alipanga tangu awali, na wakati ukafika akaifanya hivyo na wakafanyika hii.
Now at the time came, he did it, and they became this. See? That's exactly.
Ni kweli
Before, which God before hath ordained
ambayo tangu awali Mungu alikusudia
that we should walk in them.
ili tuenende ndani yake,
That we should walk in them.
ili tuenende ndani yake.
See? See what it says here, Brother Maina?
Unaona? Yeah.
I think it is in Romans.
Na katika Warumi,
That we should walk in them, in those good works.
ili tuenende ndani yake ya kazi hizo njema.
Say that again.
Yaani ili alikusudia hiyo tangu zamani, tuenende ndani ya kazi hizo, ili tuenende ndani yake.
Ili. See?
Katika Warumi
See? Now there is a scripture I wanted to read. It's a more direct walk in the Spirit.
kuna andiko
Is it Galatians? And he shall not fulfill the works of the flesh. Anyhow, Now Romans 8 verse 4,
Warumi 8 mstari wa 4.
he says, that the righteousness of the law might be fulfilled in us.
Just a minute.
Romans 8:4.
Warumi 8 mstari wa 4 nasema hivi. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi,
Who walk not after the flesh, watembeao si katika mwili, but after the Spirit.
watembeao si wa kufuata mwili, bali wakifuata roho.
See, but after the Spirit.
Bali wakifuata roho.
Walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh.
Tembeeni katika roho na mhutatimiza tamaa ya mwili.
Now, if God ordained before, kama Mungu alipanga kibele, that we walk in good, produce good works,
Yes. Ili tuzae matendo mema,
then he says, walk in the Spirit.
anasema tembeeni katika roho. That is Galatians 5:16.
All right? That is Galatians 5:16.
Galatians 5:16.
Walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh.
Yeah, tembeeni katika roho na mtatimiza tamaa za mwili.
Walk in the Spirit.
Tembeeni katika roho.
In the Spirit. In the Spirit, in Christ.
Katika roho. Yeah, katika roho ndani ya Kristo.
Now, in the Spirit, in Christ.
Na katika roho ndani ya Kristo, Kristo akiwa ndani yenu.
Christ in you. Then good works.
Alafu mtatenda matendo mema.
In the Spirit, as new creatures.
Katika roho kama viumbe vipya.
In the Spirit, is the Lord who has put you in the Spirit.
Katika roho ni Bwana amewaweka katika roho.
Is that right?
Yeah.
Who has worked on you? You are God's workmanship.
Ndiye amewatendea nyinyi mkazi ya Mungu.
God's workmanship.
Yeah, kazi ya Mungu.
You are not mama and father's workmanship.
Nyinyi si kazi ya mama na baba, nyinyi ni kazi ya Mungu.
You are God's workmanship. See, what they produced, God came, killed the old man, came up with a new creature.
Kile wanachozaa, Mungu akakuja, akaua huyo mtu wa kale, akatokea na kiumbe kipya.
Now that's God's workmanship.
Hiyo ndio kazi ya Mungu sasa hapo.
Who produce good works.
Na itatoa kazi nzuri njema.
Oh, that's exactly.
Yeah, ni kweli.
That's exactly.
Yeah.
In Christ.
Katika Kristo.
Created in Christ.
Yaani tumeumbwa katika Kristo.
Is that very clear? If you look at Ephesians 4, verse 24.
Mnaelewa? Watu twende Waefeso 4.
I'm going to release you for lunch.
Nitawaachilia mwende kwa lunch.
Ephesians 4:24.
Waefeso 4:24.
And that he, are you there?
Mmefika pale?
Ephesians 4:24.
Waefeso 4 mstari wa 24.
And that he put on the new man,
Na kwamba mkavae mtu mpya
which after God is created,
aliyeumbwa kwa sura ya Mungu,
which after God is created, aliyeumbwa na Mungu,
aliyeumbwa kwa Mungu au aliyeumbwa na Mungu
na in righteousness
katika haki
and true holiness.
na utakatifu wa kweli.
See?
Yeah.
Created.
Kuumbwa.
He's created by God in righteousness and true holiness.
Ameumbwa na Mungu katika utakatifu na haki ya kweli.
See? Created by God. Whatever God has created, God's new creature, created in Christ Jesus,
Kiumbe kipya cha Mungu kilichoumbwa katika Kristo Yesu kimeumbwa katika haki na utakatifu wa kweli.
is in righteousness and true holiness. And what is a new creature? The Holy Ghost.
Kiumbe kipya ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Oh, I like emphasizing those things so much. So that you don't try to bring in man inside.
Yeah, napenda kukaza jambo hilo ili usijaribu kuingiza mwanadamu ndani.
That thing God has to destroy, that thing.
Jambo hilo Mungu lapaswa kuangamiza.
That work that was produced by the devil through that preaching of unbelief in Eden,
Kazi hiyo iliyozaliwa na Ibilisi kupitia mahubiri yale ya upotofu kule Edeni, kilichozaa Abili, ikamzaa Seth, kikamzaa Kain, na mambo hayo yote, hiyo inapaswa kuangamizwa.
that produced Abel, that produced Seth, produced Cain, and all those things, that has to be done away. But when God comes with his newborn child, aliyezaa yeye Mungu mwenyewe, as many as believed, to them gave he power to become the children who are born of God.
Lakini wakati Mungu anapokuja na mwana wake aliyozaa upya, wote walioamini kwao akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, waliozaliwa na Mungu.
What God has born, not what Jane and Joseph have born, but what God has born, what God has created, what God has born.
Kile ambacho Mungu amezaa, si kile ambacho Jane na Yusufu wamezaa, bali kile Mungu amezaa, kile Mungu ameumba, kile ambacho Mungu amezaa.
And God is a spirit, and what he bears is another spirit, is a portion of himself, is a little God.
Na Mungu ni roho, na kile anachozaa ni roho, ni sehemu yake mwenyewe, ni Mungu mdogo.
What God has born is in righteousness, all right, and true holiness.
Kile Mungu amezaa ni katika haki na utakatifu wa kweli.
It has the holiness of God.
Kina utakatifu wa Mungu, kina tabia ya asili ya Mungu.
It has God's divine nature. That's what God aimed.
Hiyo ndiyo Mungu aliyolenga.
And To achieve his aim, say that Kuti,
Na kutimiza lengo lake, na kutimiza lengo lake, Alijua kile atakachofanya.
he knew what he would do. He knew he would demand holiness from you.
Alijua Hataitisha utakatifu kutoka kwako.
He says, without me, you can do nothing.
Akasema, bila mimi hamuwezi kufanya lolote.
Say, oh, is that possible?
Haya, hiyo inawezekana.
Oh, is that possible?
Hiyo inawezekana kweli.
If that be so, they said, wakasema, if that be so, who then can be saved?
Kama mambo iko hivyo, wakasema, kama mambo iko hivyo, nani anaweza basi kuokoka?
Said, the things which are impossible with men are possible with God.
Akasema, yale yasiyowezekana na mwanadamu yanawezekana na Mungu.
He was saying, I know it's not possible.
Alikuwa anasema, najua haiwezekani, najua hamwezi, lakini msijali, mimi nitakuja mle ndani na nifanye mambo hayo ambayo ni magumu kuwa rahisi.
I know it's not possible. But don't you worry. I'll come in there and make those hard things possible. It's me who will do it, not you.
Ni mimi nitakayefanya, sio wewe.
I'll come and live in you and make you walk according to my commandment.
Mimi nitakuja niishi ndani yako na nikufanya utembee kulingana na amri zangu.
It's me who will walk. I'll make rules and I'll come and obey them with you.
Yeah. Ni mimi nitatengeneza sheria na nitakuja mwenyewe nikae nisitii nikiwa ndani yako.
Nisitii nikiwa ndani yako. Oh, it's rest.
Ni kupumzika.
Si ni kupumzika?
Yeah.
This thing you just ride, it just carries you.
Ni kitu unakaa tu kinakubeba.
If you have a boat and it is floating on water,
Kama una boat na inalea juu ya maji,
I think you would be foolish to try to put some pillars under the water to support the boat on top of water.
ungekuwa mjinga kujaribu kuweka vizingi.
It's already supported.
Kitu chenyewe kimeshikiliwa na maji, hapana weka posti kujaribu kushikilia, kinalea.
Amen and amen. Oh, God is good. He made it simple for us.
Tunashukuru Mungu kwa kuturahisishia mambo.
He said, put my yoke on you.
Alisema wekeni nira,
Vaeni nira yangu, because my yoke is light.
kwa kuwa nira yangu ni nyepesi na mtapata pumziko katika nafsi zenu.
And you shall find rest unto your soul. Nafsi zenu mtapata pumziko.
Yeah.
It's a light.
Ni hii si nzito, ni nyepesi.
Amen. Amen and amen and amen. Isn't he good?
Si yeye ni mwema?
He's very good.
Yeye ni mwema sana sana.
Oh, he's good.
Yeye hakuna haja, hakuna haja ya kutembea kama paka.
Oh, you don't have to walk slowly, as I say, like a cat to be holy. Just walk the way you walk, but have him here.
Wewe wachilia, lakini uwe na yeye, hayo mengine atajishughulikia.
The rest will be taken care of. The one inside will take care of the outside.
Yule aliye ndani atashughulikia nje. Wewe jiachilie, kaa vile unakaa,
Just have him in your heart.
bora tuwe na yeye hapa kwa moyo.
Be filled with the Spirit.
Jazwa na Roho.
Is that right? Be filled with the Spirit.
Yeah, ujazwe na Roho.
Created unto good works.
Tumeumbwa katika kazi njema au kutenda kazi njema.
Is that right? Created unto good works.
Tumeumbwa ili kutenda kazi njema.
Workmanship. And I've said workmanship is something that God has worked on.
Kazi yake. Na nimesema kazi yake ni kitu ambacho Mungu ameunda, amefanyia kazi.
His workmanship.
Kazi yake.
I don't know whether has God worked on you.
Sijui kama Mungu amekutendea kazi, amekuunda.
You know, sometimes the way we behave leaves a lot of questions whether God has really passed through your life.
Unajua wakati mwingine vile tunavyofanya mambo inawacha na maswali, question. Yeah. Inawacha maswali mengi kuuliza kwamba kama Mungu hasa yeah.
Amepitia maisha yako with his ladder.
Na ile nini inaitwa?
And so
Amekuja na soo yake na randa yake akitoa takataka.
the way you are looks like the preacher passed through you
Vile inavyoonekana, inaonekana ni kama mhubiri ndio.
with his crooked tools.
Ni kama inaonekana kana kwamba mhubiri ndio amepitia kwako na zile randa zake ambazo si kali.
Oh, brother. But where God has worked,
Lakini mahali Mungu ametendea kazi,
you expect some good work.
tunatarajia kutoka kazi nzuri.
See, you can look and say, God has dealt with the sister.
Unaweza kutazama na kusema, hey, Mungu ametenda kazi na huyo dada.
God has really dealt with that sister. If you knew that sister, if you knew that man, God has worked on him.
Mungu ametenda kazi na huyo dada. Kama ungejua huyo dada mbeleni, kama ungejua huyo mtu mbeleni, bila shaka Mungu amemtendea kazi.
Workmanship.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
You shall know them by their.
Yeah. Mtawajua kwa matunda yao.
Let us stand.
Tusimameni tuombe.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let us ask the Lord to have his way.
Hebu tumuulize Bwana awe na njia yake mwenyewe.
Let us ask him to have.
Tumuulize awe na njia yake mwenyewe.
Have thine own way, Lord. Wewe mfinyanzi, mimi towe.
Yeah.
All right?
Let us pray.
Hebu tuombeni.
I surrender. I surrender. I surrender. Our Heavenly Father, we will thank you very much this afternoon. Oh God, from the bottom of our hearts, we ask that you have your own way in our lives. Father, work on us. That, Lord, we become, Heavenly Father, new creatures. And dear God, oh, thy perfect work that has been wrought in our lives shall be witnessed by all. As we sing, Lord, till all shall see Christ only, always living in me. Help us, Heavenly Father. We are committing ourselves into your hands. Oh, thank you, Lord, that, Lord, you never trusted anybody, Heavenly Father, to work for you, but you trusted yourself. Heavenly Father, all the ages declare the same, and every scripture declares the same. That, dear God, whatever of yourself has been done in this world throughout the centuries, in the Old Testament, in the New Testament, it has always been you, Heavenly Father, credited with whatever has been accomplished of the Lord. Heavenly Father, because you have told us without you we can do nothing. Grant now, Heavenly Father, that, Lord, you will produce good works in us by working in us, filling us with the Holy Ghost, giving us the new birth. Dear Heavenly Father, that we may meet what, Heavenly Father, you have ordained us to be. We thank you, Heavenly Father, and commit everything into your hands. We also pray that, Lord, you reveal these things unto us. Oh God, make us a humble and simple children of thine. And Heavenly Father, teach us to wait upon you. Grant it is our prayer that, dear Father, we may benefit. Father, we may benefit and receive your blessings. And dear Father, we may bring glory and honor also to thy name. Dear Heavenly Father, we humble ourselves, oh God, before you and wait upon the Lord. We are committing all things unto thee in Jesus Christ's name. Amen. Amen. The Lord bless you very much.
Bwana awabariki sana.
Created in Christ,
Tumeumbwa katika Kristo Yesu, sio nje ya Kristo Yesu.
not outside Christ Jesus. He said, I pray they be in me and I in them.
Anasema naomba wawe ndani yangu nami ndani yao.
In Christ Jesus, oh, there is a Christian.
Na ndani ya Kristo Yesu kuna Mkristiano.
In Christ Jesus, there is good works.
Ndani ya Kristo Yesu kuna kazi nzuri.
In Christ Jesus, there is a fruit of the Spirit.
Katika Kristo Yesu kuna matunda ya Roho.
In Christ Jesus. Remember, in Christ, He works on you in Christ Jesus, where you and Him are one.
Ndani ya Kristo Yesu anakutendea kazi katika Kristo Yesu, ambapo wewe na yeye mmoja.
Is that clear?
Mnaelewa?
All right. Now we are going for lunch, and we shall be back here after 1 hour.
Tutaenda kwa lunch, tutarudi hapa baada ya saa 1.
That is 2:30. Let's be here.
Yaani tuwe hapa saa 8:30, tuwe na mkutano mwingine kabla hatujaenda kupumzika usiku.
Then we have another meeting before we break to rest for the night. Now let's stand and sing another hymn.
Tusimame tuimbe wimbo mwingine.
We'll sing Have Thine Own Way.
Tutaimba wimbo unaosema uwe na njia yako mwenyewe,
That's number 37.
nambari 37.
My prayer is that we may understand these things.
Ombi langu ni kwamba tuelewe mambo haya.
37.
37.
Have thine own way, Lord. Have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will. While I am waiting, you let us sing. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Search me and try me, Master, today. Whiter than snow, wash me just now. As in thy presence, humbly I bow. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Wounded and weary, help me, I pray. Power of power, surely is thine. Touch me and heal me, Savior divine. Have thine own way, Lord. Have thine own way. All of my being, I you sway. Fill with thy Spirit till all shall see Christ only always living in me.
Je, ni vigumu kwake kupata kazi njema?
No, because he has created you in Christ Jesus.
La, si vigumu, kwa kuwa amekuumba katika Kristo Yesu.
Is his new creation is his new birth.
Uumbaji wake mpya ni kuzaliwa upya kwake.
All right? His new birth is a portion of himself put in you.
Kuzaliwa upya kwake ni sehemu yake mwenyewe iliyowekwa ndani yako.
So that is the new creature.
Kwa hivyo hiyo ndiyo kiumbe kipya.
The new creature is him in you.
Kiumbe kipya ni yeye ndani yako.
He can only produce good works.
Anaweza tu kuzaa kazi njema.
He said, I will put a new spirit in them.
Akasema nitaweka roho mpya ndani yao, alafu watatembea kulingana na sheria zangu, yaani watatoa kazi njema.
Then they will walk according to my commandments. In other words, produce good works. So what produces good works is that spirit that he puts in you.
Nini kinachozaa kazi njema? Ni roho huyo anayeweka ndani yako.
May God help us.
Mungu atusaidie.
The Lord bless you very much.
Mungu awabariki sana.
Let's be back by 2:30.
Turudi hapa saa 8:30.